Days ni Casting Crowns na ni wimbo ambao unacheza moja kwa moja kutoka idhaa unayoipenda ya Radio Waumini ndani ya kipindi cha Barizi na Waumini, nikikupeleka home in style, na tuko na Brenda tunakupeleka home kipaying tax.
Yes. Kwanza hata before we get very serious na maneno ya tax. One of the reasons I love this show ni the kind of music you play.
Ngoja, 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 wacha niongeze volume hiyo usikike. Finya hapa, hapa Brenda, hapo.
Hapa.
Okay. Yes, finya tena. Naam, ongea sasa wasikie.
Sijui kama mnanipata sasa.
Tunakupata.
Mnanipata? Okay.
Yes.
Nilikuwa nasema one of the reasons why I really like this show, it's not only the discussions but the kind of music that you play.
Oh, wow.
Nimesikiza Casting Crowns saa hizi. They are one of the groups I like to listen to.
Yes. Oh.
Kutoka ile siku akiimba kitambo, I can only imagine and songs like that.
Yes. Yes, yes.
So yes, but again, I'm very happy to be here.
Thank you, Brenda.
Yes.
And ndani ya Barizi bila shaka tunahakikisha kwamba tunakupa mziki mtamu, tunakupeleka home, tunakuimarisha and tunashukuru sana KRA kuweza kukuleta hapa, kukupa hiyo nafasi na hata sisi kukupa hii nafasi. Manake Brenda, what you're doing kutuelimisha, we don't take it for granted. Kuna maswali ambayo tuko nayo, tunataka kujua mambo ya tax na tukiambiwa tulipe, tufunzwe.
Naam.
We?
Kwanza nilisikia ukiongelea cheti. Unajua we've sat in two classes. Na my first students wameketi hapa hapa tena ni wawili. Nitarusha maswali random nione kama watu walikuwa wanasikiza.
Si ndio?
Eh?
Okay.
Lakini thank you so much for having me.
Thank you. Naam.
Yeah.
Now, pay. Pay as you earn. Tunazungumza kuhusu nini?
Asante sana kwa swali hilo. It's a very important question, Jenny, kwa sababu mara nyingi ukipata mtu na umuulize wewe huwa unalipa tax gani? Sana sana akiwa mtu mwenye ameajiriwa atakwambia mi nalipanga PAYE, ama wengine wanasema PAYE, inategemea na pronunciation, lakini PAYE ni pay as you earn, pay, PAYE. Tunasema hii PAYE ni aina ya tax ambayo inatozwa tu waajiri. It's a kind of tax that is only paid by employers. Employers. Yaani wewe Jenny, kama wewe umeajiri watu na unawalipa pesa kiwango fulani, basi wewe utalipa hiyo PAYE. Lakini kama wewe si mwajiri, labda umeajiriwa, basi tunasema Radio Waumini kwa sababu ni mwajiri wako, basi hao ndio watalipa PAYE. Ni pesa wanakukata na wanalipa kwa serikali.
Nilikuwa nataka kuuliza analipa akitoa wapi?
Sasa wanalipa kwa niaba yako.
Okay.
Wanakata kutoka mshahara wako. There is how we calculate it. And then now wanalipa kwa niaba yako kwa serikali. Inalipwa in advance. Unapata mara mingi wakati unapata ile pesa yako mwisho wa mwezi, unapata ilishakatwa. It is something that is done in advance. So tunasema PAYE is a means of advance payment ya tax. Ndio.
Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba yule ambaye ameajiri watu, wewe ambaye unanisikiza, umeajiri watu, unapaswa kuwalipia PAYE
Na unapaswa kuwalipia PAYE if they meet ile kiwango cha pesa.
ambazo utatueleza.
Yes, wanapaswa kukatwa. Sasa ile distinction ama ile tofauti yenye ningependa wasikilizaji wetu wapate leo kujua ni kwamba ikiwa wewe umeajiriwa, hiyo tax ambayo unalipa haitwi PAYE. Kwako inaitwa income tax.
Okay.
Income tax kwa sababu ni tax ile inakatwa kulingana na income yako. Inaitwa tu income tax, sio? Lakini ule mwajiri wako kwa sababu anakata kwa niaba yako na analipa kwetu kwa KRA, basi yeye mwajiri analipa pay as you earn, pay.
PAYE. Yes, yes.
Anytime you hear pay, it should hit in your mind. Akili yako tu inafaa kujua huyu ni mwajiri. Naam. Yeah.
Okay, huyu ni mwajiri. Kwangu ni income tax.
Naam. Kwako ni income tax.
Okay.
Yeah.
Kufikia hapo, na hivi nikuulize, ni kila mwajiri ama kuna aina ya waajiri?
That's a very good question. Na nitatumia Jibu hili kujibu hadi Karanja, kwa sababu aliuliza swali nzuri sana kabla tuje.
Mm.
Karanja tulikuwa tunasikiza
Karanja ulikuwa unasikizwa.
pamoja na anaitwa Joshua ama aliitwa Jackson, na wakumbuka wote.
Jackson, yes. Mm, mm.
Umeuliza swali nzuri sana. Je, ni all kinds of income, yani bora mtu analipwa tu anapaswa kukatwa? Hapana.
No.
Tunasema bora mtu anapata pesa kiwango ya 24,000 shillings per month and above, shilingi 24,000 kwenda juu kila mwezi.
No.
Ama tukifanya hesabu ya mwaka times 12 itakuja up to 288,000. Yani Kiswahili ni kigumu hapo, lakini 288,000 per year.
280,000 per year.
So kama mtu anapata hiyo 24,000 per month, basi ana qualify, anaingia kwa ile bracket yenye mwajiri wake anapaswa kukata hiyo pay na kulipa kwa niaba yake kwa KRA.
Mm-hmm.
Naam.
Alright. Na hivyo basi ni aina gani za mapato?
Wacha nianze kwanza kwa kusema Karanja, hiyo pesa ambayo mnatoa ya kushikilia
Hata hiyo ulisikia? We, hata hiyo ulisikia?
hiyo sitaki kutaja sections of the law ili nianze kuongea kwa lugha ambayo labda haitaeleweka na wengi, lakini tunasema what is taxed is gainful employment.
Yes. No.
Gainful employment, yule mtu ambaye ameajiriwa. Wakati unasikia pay, lazima kukuwe na an aspect of employment hapo ndani.
F, okay.
So kama hakuna aspect ya employment, basi pay haitakuwa hapo ndani.
Ah. Okay.
Kuna wale watu wanapata wages, kuna wale wanapata salaries, kuna wale ambao wanalipwa maybe gratuity, wamefanya kazi baada ya mwaka fulani, miaka mingi. Unajua ile wakati wanaenda kuretire wanalipwa ile pesa mingi, ama labda mmefanya kazi vizuri, mmelipwa bonus.
Mm-hmm. Mm.
Unaona kuna tofauti. Ama labda wakati mtu anaenda ile paid leave, likizo ya kulipwa.
Kwa sababu kuna wale wanaenda paid leave, eh?
Kuna wenye wanaenda paid leave, unaambiwa huwezi enda likizo bila pesa, utatumia nini ukiwa huko Hawaii na kwingineko.
Okay. Mm. Yes.
Sasa unapewa ile pesa ya paid leave.
Mm-hmm.
Pesa hizo zote zinakuwa subjected to pay.
Mm.
So the key word hapa ni gainful employment, yani employment. Wale watu ambao wanaangukia hii category, basi hao ndio wanatozwa pay. Kwa mfano, wacha nipeane mfano moja ile ya kawaida ambayo tunajua. Kuna wale salaried Kenyans, wale ambao tunajua wanapata nini? Mshahara kila baada ya mwisho wa mwezi.
Mshahara. Naam.
So hao ambao wanapata mishahara kila baada ya mwisho wa mwezi tunasema hao wako katika hii category ya gainful employment, basi hao wanapaswa kutozwa nini?
Mm.
Hii ushuru ya pay kila mwezi.
Mwezi.
Alafu tunaangalia how much are they getting. Yule ambaye anapata hiyo 24,000 and above anaangukia hiyo category ya kutozwa ushuru.
Mm-hmm. Naam.
Lakini hatusemi kwamba kama hiyo 24,000 unapata, wacha nitumie kama mfano,
Yes.
sio yote gross ambayo tu inakatwa tax. Wacha nirudie kwa kina Karanja na wengine ambao wanatusikiza. Ikifika wakati unataka kufanya ile calculation ya pay, labda tutaiongelea tukiendelea.
Mm. Mm-hmm.
Si tumesema umeajiriwa?
Yes.
Kwa kuajiriwa kuna ile pesa mlisikilizana na mwajiri wako kwamba ile siku ulipata contract ama ile siku ulisign na kusema mimi mtanilipa pesa kiwango fulani.
Mm. Tuseme hapa ni 24 hii ambayo tu unasema.
Ehe. Aya, sawa, wacha tutumie 24.
Yes.
Tuseme ile amount yako total umesema ambayo utalipwa ni 24,000, sio?
20. Naam.
Lakini sasa ikifika ile siku ya kulipa hii pay, kama mimi ni mwajiri na nalipa mtu 24,000, sio 24,000 yote ambayo sasa nitakata hiyo pay na nilipe kwa KRA. Lazima ni determine kitu inaitwa taxable income.
Mm.
Sio yote ni taxable.
Oh.
Sio yote ni taxable.
Okay.
Na that is very important. Hiyo ni muhimu sana kusema kwa sababu kuna ile amount inaitwa gross. Kwa wale ambao unajua watu wanapata malipo tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana payslip zao, sio?
Mm.
Na wengine wana payslip lakini hawaelewi sana payslip ina maana, yani inasema nini.
Naam.
Lakini wengi wao wanaelewa.
Mm.
Ukiangalia ile payslip yako inakuwa imesema gross yako ni ngapi, sio?
Naam.
Imejumuisha gross yako ni ngapi.
Mm.
Lakini kuna mahali imeandikwa taxable salary ni ngapi.
Okay.
Ili uweze kupata hiyo taxable salary yako, lazima uondoe vitu kama pension. Naam. So for example, huyu mtu ambaye analipwa 24,000 ni gross yake. Wacha tuongelee gross, si ndio?
Yes. Yes.
Tumesema hatutaitax yote. Tutaangalia kama ako na pension analipa.
Pension.
Je, analipa NSSF?
Ah.
Ama ako na ile contribution tunasema to a pension scheme. Jua NSSF ni ya watu wote, lakini kuna wale waajiri ambao wamesema pia in addition to hii NSSF ambao ni ya serikali, National Social Security Fund, pia tuna ile yetu kama kampuni tumesema tumefungulia wa, so pia kuna ile contribution ambayo inatoka kwa this employee, inakatwa kutoka kwa mshahara wake inaenda kwa hii pension.
Naam.
So hiyo amount yote ambayo inaenda kwa pension tunaondoa kwanza. So tuseme labda analipa 4000, inaenda wapi? Kwa pension, labda kwa NSSF na kwa pension now.
Kwa pension. Yes.
So tunasema taxable salary yake, yes, hiyo gross amount minus hiyo pension ambayo analipa.
Is 20. Pension. Naam.
Naam,
So tumebakisha na 20.
tumebakisha 20. Naam, so hiyo pension ni mfano tu ya, tunatumia mifano, ni mfano ya one of the things that you deduct ama you subtract to get the taxable salary.
Ni mfano tu, tunatumia mifano. Okay.
Naam. Kitu ingine ambayo huwa tunaangalia ni kama mtu huwa anafanya contribution kwa mortgage facility. Unajua kuna wale ambao wanasema wameamua kufanya nini? Kujenga nyumba na wamechukua ile mortgage. Kila mwezi tunasema wanakatwa pesa kiwango fulani. Naam. So hiyo interest ambayo unalipa ya kwenda kwa mortgage, hiyo interest ambayo unalipa kila mwezi tunasema tunaondoa. Sijui kama unanipata vizuri.
Tunakupata.
Naam. So inaondolewa bado. Labda kuna nyumba huyu mtu ambaye anapata mshahara wa 20,000 analipa kwa mortgage contribution yake tuseme ni 5,000. Natumia tu mfano.
Naam.
Naam. So lazima uiondoe tena ili uweze ku arrive at taxable.
Kwa sababu pale tuliitoa 4,000 tukabaki na 20,000, sasa tunatoa 5,000, imebaki 15.
Naam. Naam. Baki kuna 15.
Naam.
Naam. Sasa tunasema hii 15 sasa tunataka kufanya nini?
Ni tax.
Kuitax, si ndio? Na tumesema PAYE taxation yake inaanzia pesa ngapi?
24.
24,000.
Naam.
Aya. Sasa naomba wasikilizaji wetu watusikize kwa makini sana. It is not a maths class, but I just want to say some very important statements. Kwamba ikifika kwa PAYE, PAYE huwa inakatwa vile tu inasema pay as you earn. Unalipa kulingana na mapato yako. Ili yule mtu ambaye anapata pesa ya kiwango cha chini kama 24,000 atalipa pesa sawia na hiyo mapato yake. Yule ambaye anapata 50,000 atalipa sawia na hiyo 50,000. The one who's paying 100,000 will pay ambayo inatoshana na 100,000 as you earn. So tunasema taxation ya PAYE inaitwa graduated scale.
As you earn.
Yaani inatokana kutoka kiwango cha chini ikienda juu kulingana na mapato ya mtu. Ile kiwango ya chini kabisa tunasema the lowest percentage is 10% kwa mtu ambaye anapata 24,000.
Now, Brenda, tumefanya hesabu yetu ile tulikuwa tunatumia.
Yes. Naam, tunarudi hapo.
Gross pay tulisema tunachukua 24.
Naam.
Tukatoa pension, tukatoa mortgage, ikabaki 15.
Naam. Naam.
So, huyu inakuwa taxed hapa 15.
It's a very good question. Na ningependa kuuliza wasikilizaji wetu. Hiyo 15,000 kwa maoni yenu na kulingana na ile explanation ambayo nimetoa. Je, unafikiri kama huyu mtu ambaye sasa amebaki na 15,000, should he pay pay as you earn or not? Je, anapaswa kulipa au la? Tumesema the minimum amount.
Acha tupate jibu kwa Gen Z.
Gen Z hataki stress.
Anataki stress, hataki stress mambo ya mahesabu. Jackson, nyinyi mnasikiza. Tumesikia Brenda akisema 24,000 ndio taxable.
Naam.
Okay? Na ni gross pay pale.
Naam.
Tukafanya hesabu yetu yule ambaye anapata 24,000. Tukatoa pension, tukatoa mortgage, ikabaki 15,000. Brenda anauliza, huyu Ako eligible? Hilo ndilo swali lako, Brenda.
Yes, that is the question.
Uko na zawadi? Tujibu saa hii.
Nitawapigia makofi ya kilo.
Okay, this is very interesting.
Lakini yule atapata, Jenny, yule atapata, najua kuna vile wakati mwingine kwa ofisi tunapanga tunakuwa na vitu za kuzawadi watu. Wa kwanza wa kupata.
Ah, wa kwanza wa kupata.
Ile siku tutapata kitu kwa ofisi nitakuja naye.
Yes.
Wa kwanza wa kupata.
Because this is good, good information.
Yes.
Hata mimi nimechanganyikiwa hapa. All right.
Wacha tuone kama kuna mtu yote amepata. Je, will this person who now has remained with 15,000, will they pay pay as you earn?
Yes. Okay.
Yes or no?
Okay, there's someone who has already answered, lakini tuendelee kusikiza, tuendelee kusikiza.
Amesema ndio nataka nisikie jibu ndio niweze sasa kueleza nijue kama amepata.
Na sasa nikipeana jibu la huyu, si wengine watakopi.
Tulisema wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza, hao wengine wamechelewa, too bad. So wa kwanza ndio tujue kama amepata.
Jackson is saying he's not eligible.
Yes. Thank you very much, Jackson. Jackson should give us his contact details. We'll get something for him. It's true.
Yes.
He's not eligible. Why? Because that amount is less than the minimum amount that can be taxed, which is 24,000. Tuko pamoja?
Naam.
Ikiwa tuseme kwamba huyu mtu labda hangekuwa na pension, labda halipi pension. Ikiwa tuseme kwamba hangekuwa na mortgage, ikiwa tu labda malipo yake ingekuwa tu 24,000, eh? Na hiyo ndio tunasema taxable salary yake, basi tunasema kwamba hiyo 24,000 tunge tax at a rate of 10%. Tuko pamoja?
Yes.
At a rate of 10%, kwa sababu 10% now is the minimum, ni ile kiwango ya chini kabisa ambayo tunaweza kutax income ya mtu.
Percent. Naam.
Lakini huyu kwa sababu yake ni less than 15, and I thought it's important to state that so that wale watu ambao malipo yao yako chini ya 24,000 taxable income, sio gross.
Yes. Yes.
Kumbuka kwamba ninasema
Taxable income.
taxable income ikiwa iko chini ya 24,000 basi hawatalipa chochote.
Karanja anasema alijibu the same time. Na ni kweli naona jibu lake, tutajua hayo maneno.
So kama ni packet ya biscuits wanapata, watagawa tu hivi, huyu achukue nusu, huyu achukue.
Wataga. Good one.
Naam.
Yes. Wow, taxable amount.
Yes. Yes, we always have to determine what is the taxable amount.
Very important.
So taxable amount ikianza from 24,000, hapo sasa ndio tunaanza kuapply ile tunaita graduated scale.
Yes.
Graduated kwa nini? Kwa sababu tunatoka kiwango cha chini tukienda kiwango cha juu. Tunasema 24,000 is the least and it is taxed at a rate of 10%.
All right.
I think what will help our listeners waelewe zaidi ndio wajue umuhimu wa hii percentage, hii scale tunasema graduated ina maana gani, ni tukitumia mifano. No? Tukitumia mifano. Wacha tutumie mfano ya mtu ambaye labda anapata 30,000. Tumepandisha kidogo, sio? Tumesema ile taxable income yake baada ya kuondoa kila kitu, ile amount yake ambayo inabaki kuwa taxable ni 30,000, sio?
Yes.
So kwa ile scale yetu, na hii scale tumeiweka kwa website yetu, anybody can access it. If you want to calculate your own tax, kuna wale wanasemanga, "Oh, mimi nataka kujua kama mwajiri wangu ananikata the right amount of taxes. How did they arrive at this amount?
Yes.
How did they calculate?"
And it is important, Brenda, because wengi hatuelewi.
Naam,
Watu hawaelewi hata kidogo. Wewe unamwamini mwajiri, kile amekata sawa.
ni ukweli, amekata iko sawa. Unapaswa kujua, you should have an idea of how these taxes are calculated, or at least know where you fall kwa hii graduated scale kulingana na mapato yako. Ndio tunasema huyu ambaye anapata 30,000, si tumeanza na 24,000, tunasema hiyo ni 10%.
Percent.
So mtu yeyote anapata 24,000, huyu anakatwa 10%. Aya, wacha tuendelee. Jenny, tukitoka 24,000 tunasema on the next 8,000 ni 333.
33.
Naam, ni rate imepanda juu hadi what percent?
25.
25. So what do I mean? Mtu huyu analipwa ngapi?
30,000. Na naomba mtufuate tu. I'm trying to simplify it as much as possible.
Yes.
So what we will do to see how much tax they're supposed to pay, tutachukua the first 24,000 out of this 30, sio? Na tufanye 10% of it. Naam?
Yes.
So what is 10% of 24,000? Jinsi atuambie tu, hata calculator ina work.
Mimi siwezi jua.
24,000, akina Karanja wako hapa, unajua alipata A kwa mathematics.
Na kina Jackson.
Bas. Tunasema it's 2,400 shillings.
Yes.
Tukisimplify tu.
Yeah.
Naam? So that is the first step. So tumetax the first 24,000. Remember tunasema it is graduated. Tunaenda pole pole. Si huyu mtu tumesema ni 30,000. Tunataka kujua atalipa tax ngapi. Aya. According to our scale, tunasema up to the next 8,333 mtu anapaswa kulipa 25,000. Ina maana hii. Huyu mtu ambaye alikuwa anapata 30,000, when you subtract 24,000, how much is remaining?
Alikuwa anapata 6 6,000, yeah, 6,000.
30,000 minus 24,000? 6,000. Si ndio? Kumbuka tumesha mtax the first 24,000. Tumebakisha 6,000 hatuja tax.
Oh.
Are we together? Are we together in this class? Am I alone?
Ah. Ah, no. We are very much together.
We are together.
Yes.
Yes, ndio tunasema tumetax the first 24,000.
Kwa huyu ambaye analipa 30K.
Tunajua. Yes, tunajua kwa the first 24 tax yake itakuwa 2,400.
Naam. Yes.
Lakini we've not taxed the whole amount. So you remember it was 30,000.
Yes.
So there is a 6,000 that is remaining somewhere that we need to subject bado to taxation.
Yes.
But to what percentage?
Okay. Because here it says on the next.
Yes, on the next.
On the next, which is 8,333, is supposed to be 25%.
Yes.
But now this is 6,000.
Yes. But does it fall on that amount?
No. No.
Does it fall? Let me ask Jackson and Karanja.
Oh, okay.
Does it fall? Yes, I like your answer, Jenny.
Ni kama nimechemsha.
Thank you.
Msinicheke. Sitajibu. Sitajibu tena.
Ulishajibu. And because you're the first answer, you will also get something. But that's a very good question.
Yeah, I can see they are following, by the way.
What have they said?
They are saying no. Lakini ni mimi nilikuwa wa kwanza.
They said no.
Lakini hiyo ndio ya mwisho. Sitaki kujiaibisha.
Hapana, hakuna kitu ya kujiaibisha hapa.
Nam, nam, nam. We understand.
But yes, now we are saying, so the answer is actually yes, for this reason.
Yes.
For this reason, yes.
Yes.
The answer is yes for this reason. Are we together?
Uh-huh.
Because I'll use another example to explain. Wacha tumalize hii 30,000. I think when I use another example, you will understand why I'm saying yes. We are saying on the next 8,000, any amount that is falling on the next 8,000. Because after this, we are moving to another scale and another amount. Huyu amebakisha tu 6,000.
Nam.
Is the 6,000 falling within the 8,000?
Mm-mm. Mm? No, I don't know. Karanja Jackson.
Aya, let us hold this thought hapo. Si ndio?
Yes.
Shikilia hiyo thought. Yeah?
Haijafika 8,000. Akona 6,000.
Inaeleweka, haijafika. Lakini hiyo pesa ambayo imebakia, naam? Unajua tunasema baada ya 24,000 we want to tax. Actually, if we add it, basically what we are saying is up to the next, is it 32,000? If you add 24 plus this is, it should be 24,000 plus this 8,333.
24 plus what?
Should be around 32,000 and 32.
32.
Yeah. Now, so in essence, what we are saying, any amount yenye iko between 24,000 and 32,000, maybe if I put it that way, it will make more sense. Ile pesa iko kati ya 24,000 na 32,000, yeah, will be taxed at 25%.
Okay.
Any amount that is between 24,000 and 32,000 will be taxed at 25%. That's why we are saying on the next
25% on the next.
8,000. Wacha tuendelee. It's good because it's good we continue until that point.
Kwanza nimeambiwa mimi nisijibu.
Hao wenye hawataki ujibu.
Maureen Mo asanti. Ameniambia nisijibu.
Hapana, hao ni wale kwa darasa hawataki ulearn.
Naam.
Maureen, aya.
Yes.
So you see, any amount that is in between 32,800 and I mean 32,333 is taxed at a rate of 25%.
33. Yes.
Aya, nitarudi kwa hii hesabu, sitaki muisahau.
Mm.
I just want to use another example so that you can understand why I am saying that 6,000 ya huyu mtu ambayo tulisema wa 30, mbona inaangukia kwa hii percentage ya 25,000. Tuchukue mfano ya mtu ambaye anapata 50,000, for example. Are we together?
Mm-hmm. 50,000.
50. We want to draw a difference between 50,000 and 30,000 so that tuelewe tofauti ni gani.
Yes.
Yeah? So chukua kitabu, chora hapo 50,000 na uchore hapo 30,000.
50. Mm-hmm. Mm-hmm.
50,000 hapo 30,000, si ndio?
Thousand. Yes.
Aya, andika number 1. So hiyo number 1 tunataka kuanza na the first amount. Andika 24,000 times 10 over 100. Both sides. Hiyo imekupatia ngapi? 2400. Do the same on this other side. And I'm very serious.
2,400.
Okay, do the same.
That is 30,000 times 10 over 100.
Yes. Yes.
3,000, right? 3,000.
It's still 24,000 times 10 over 100. We are still using 24,000.
Mm-hmm.
Tunatumia the same amount, 24, 24, kwa 50 na kwa 30, si ndio? So ni 2400 on both sides.
Oh.
Yes, that's what I'm saying.
Oh, okay.
Yes. You know what we are doing now, Jenny?
Yes.
What we are doing, see, people want to understand how you arrive at taxes.
Yes. Yes.
So we are saying for huyu mtu analipwa 50,000 na huyu mtu analipwa 30,000, what they have in common is you have to start from the lowest amount, which is 24,000.
Ah. Okay.
And you multiply times 10% for you to get tax ya kwanza, 2400, si ndio?
Mm-hmm. No. 400. Mm-hmm.
So tumemaliza ya kwanza. So twende ya pili. Ya pili tunasema on the next 8,333 inafaa kuwa 25,000.
33.
Yeah?
25%.
25%, sorry.
Yes.
Now, put this in mind, yeah? Hiyo on the next 8,333 tumesema it's amounting to 32,000 shillings, right? It is taxing someone mwenye akona income yenye inafika hadi 32,000. Are we together?
Mm-hmm.
Okay?
Mm.
So that, ebu, tuanze hapo chini. Ulianzia mtu wa 50 ama wa 30?
Nilianzia wa 50.
Wa 50. Aya, let's do it. Let's do it practically. You will see. Napenda hiyo sauti. Let's do it practically and then you'll see what I mean.
I'm harassed, yes.
So now let's do 8,000.
Mm.
Kwa huyu mtu wa 50,000, pesa yake inapita 32,000.
8,000.
Okay? So that's why we are saying on 8,333 times 25%.
Mm-hmm. Mm.
Watu watoe calculators. Remove thy calculators and give us that number. What is it?
But you see, unaweza kuwa na calculator but hujui una calculate nini.
Aya, ni 8,333 times 25%.
Yes.
What has it given you?
So, sema.
2,000? Sema tu.
2,083 shillings.
Yes.
Oh.
Yes. 2,083 shillings.
Mm-hmm.
Thank you for that. Aya, huyu ni wa ule mtu wa 50,000, sio?
Yes.
Aya, tuko hapa kwa huyu mtu wa 30,000. Now, this person wa 30,000, remember we have said this 25% is for someone whose taxable amount inafika only up to 32,000.
Mm-hmm.
Yeah?
Yeah.
So, tulisema out of this 30,000, ni pesa ngapi imebaki from ile ambayo tumetax, which is 24,000. How much was remaining? Only 6,000.
6,000, yes.
So that's why for this person, and I'm taking time to explain before I start asking questions.
Yeah.
For this person, you would multiply the 6,000 times 25%.
Mm.
Naona inaanza kuingia polepole.
Kwa mbali tu.
6,000 times 25% inakupatia pesa ngapi?
6,000 times 25 divided by 100, it's given you. 6,000 times 25 divide by 100, that is 6,000 times 25%. Na tuko karibu kumaliza. I want to make a point.
Yes.
I can only make a point by us doing these calculations, unfortunately.
Michelle, save us.
Ni ndio savior.
Ndiye savior.
6,000 times 25 over 100. Hata akina Jackson najua watatuokoa wako hapo. Na akina Karanja. Eh?
Amos, najua uko kwa ofisi, niandikie hilo jibu.
Kuna calculators ziko hapo.
Najua mi naona kama ni 1500.
Na si uko sawa, mbona unashuku na uko hivyo?
Oh, niko correct. Oh, it's correct. Oh, jiamini.
You are holding on to the answer. Uko sawa kabisa, Jenny, uko sawa kabisa, si ndio?
Okay, 1500, all right.
Uko sawa kabisa. Yeah.
Okay.
So we are saying for this person that is tuna tax 30,000 yake, tumefika mwisho wa kumtax because we have taxed the first 24,000 and then we have taxed the next 6,000, si ndio? So tuna add to tax yake, tunafanya 2,400 plus hiyo yako.
1500.
Yes.
39.
So this person is paying how much?
3900.
Are we together? Yes, we are. And I'm clapping for you.
Yes, we are together.
Ni wewe ndio unanijibu vizuri.
Yay!
Aya, lakini
Amos amekusalimia sana.
amo nimesalimika sana.
Anafuatilia.
Nafurahi.
Yes.
I'm glad he's there to also confirm that what you're doing is correct.
Yes. Naam.
Now, for this person earning 30,000, we have finished their taxation. But this person who was earning 50,000, have we finished taxing them? We have started on the first 24,000, tumemaliza. Tumemtaxed on the next 8,333, tumemaliza. But that means we've only taxed them up to 32,000. Yet they are earning 50,000.
Thousand.
Are we together? So that means the scale has not ended. We have to continue.
Hey.
Si tuko pamoja?
Hey.
But is it starting to... Me now, I'm seeing her not.
Yeah, it is making.
But we are depending on technology.
Yes.
This one we're doing manually for the sake of understanding.
No, we understand, eh? But I'm thinking, huyu bado hatujamaliza kumtax.
Yes. Yes, hatujamaliza.
Yo.
But there is a very good reason why it has to move from one scale to another. Remember we said as you earn.
As you earn.
As you earn. Huyu mwenye ana earn 30 tumefika kwa scale yake. Imeisha. Lakini huyu mwenye anafika 50 hatujafika kwa scale yake.
Kwa scale yake.
Yes. We are together.
My, tuko pamoja.
So, but tuko karibu kumaliza juu sasa the next one that we are doing is the last one, so that now we get the example very well. Now tunasema on the next how much?
On the next
Tunasema 400. Hapa nataka munisikize kwanza before tufanye calculation.
yes.
Wanasema on the next 467,667 shillings. Tuseme tu it's about 460,000. Tuseme tu for our listeners. Now you tax at 30%. Tax at 30%.
Percent.
If this person, he was making any amount between penye tuko up to 460,000, kila kitu itataxiwa at 30%. So this is what you do, because our next calculation itakuwa times 30%. But what are we multiplying by 30%? Yeah? What are we multiplying by 30%?
It's a question.
Yeah, so wacha nijibu hiyo question. So what we do, this person, we do 50,000 minus how much have we taxed so far for this guy?
3,900?
Yes. This 3,000 now, no, for the 50,000 person, we have taxed the first 24,000. Tumemaliza, si ndio? Tumemtax the next 8,000.
On the next 8,000.
So tumemtax already 32,000, si ndio?
Yes. Okay.
So how much is left from 50,000?
Two.
Yes. Naona Gen Z, chap, chap.
Ngapi?
So ni 50,000 minus 32.
Eight, eh? 18,000.
Okay, 50,000 minus 32, 833. And you're very right. Tumebakisha, wacha tuseme it's 17,000 something, but it's around 18,000.
18.
Okay. Tunatumia 18,000 as a rough figure. Tumetoa tu hizo ma shillings zingine. If you were to be exact, it would be 17,000 and some shillings. But just for the sake of our listeners, tuseme tu it's 18,000.
Yes. Yes.
So 18,000, 30% of 18,000 is how much?
18 times 30, right?
Yes, over 100.
Over 100.
18,000 times 30 over 100. How much is that?
18,000 times 30 over 100. 5,400.
Yes, 5,400.
400.
So with this one, tumemtax pesa yote sasa. We've started with the first 24,000, tukaenda to the next 8,000, tukaenda to the last 18,000. So we have finished taxing this person. So how much are they supposed to pay in terms of taxes? So we add again. We start from
2,400.
plus.
1,500.
Okay, and then
And then,
no, let's start again.
okay.
2,400, what was the next amount?
1,500.
Check again. For 50,000.
2,400. I don't know.
Yes, the first one was 2,400. We are in agreement. What was the second one?
Yes.
Look at your notes.
1,500.
Look at your notes properly. Huyu wa 50,000.
But Michelle, help me.
You are right. You are umetupea figure ya ule mtu wa 30,000.
Oh.
Nataka urudi kwa huyu mtu wa 50,000. Penye ulikuwa umeandika hiyo notes.
3,900.
The first one was 2,400. The second one was 2,000 and was it 83, 84?
Yes. Oh, 2,083. Yes.
Yes, that's what I want you to give me.
Yes. 2083.
Yes, so 2,400 plus 20, 83, and then plus this last one has come to,
83. Nimesahau imekuja? 50, 54.
yes, 5,000.
Yeah, 5,400.
Yes, 5,400. So let's add it together.
9,883.
Yes.
Eish, kuna mmoja hapa pia ameadd na sisi.
Ala.
Nicholas. Wewe, pigiwa makofi na Brenda.
Kwanza ni ile ya 1, 2, 1, 2, 3.
Brenda. Wacha tumalize show leo twende nyumbani. But this is good information, yo.
Leo lazima. You know, you have been asking, how do I know how much taxes I'm supposed to pay?
Wow.
But this is how you know.
Oh my goodness.
This is when I say graduated, now you have an idea in your mind what it means graduated. You see this guy earning 50,000.
Yes.
Say if you were just to tax him at a flat rate of 30%, as an example, what would be 30% of 50,000?
Karanja pia alikuwa na calculate. Amegonga ndipo. Brenda uko na wafuasi wanasikiza kweli kweli.
Mwalimu aitishe karo sasa.
Sasa Brenda, you have empowered us. Kwa sababu tutakuwa tunaangalia kina Amos vile wana calculate, tunawa correct ama tunawauliza maswali.
Bas. Ndio hiyo sasa.
Tunauliza Amos, Bwana Amos, Mr. Amos, explain to me.
Here is the pen and paper. Do the calculation.
Nikiwa empowered, you know.
Yes, it's important.
Oh wow.
It is important. I'm sorry to your listeners for taking them through a math class.
Nini? No, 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 no.
But at least now you understand. Huyu mtu ambaye alikuwa anapata 30,000, tumepata tax yake itakuwa around 3,900 shillings, right?
Yes. Yes.
Alafu huyu mwenye alikuwa anapata 50,000, tumepata tax yake itakuwa around 9,000 and something thereabout. But at least you have an idea in your head how it is arrived at.
Yes. Yes.
Why? Because hii scale yetu, Jenny, huwa inaanza from 10%, inaenda 25%, okay? Inaenda 30%, hapo ndo tumefika.
Yes.
Lakini haishii hapo because there are people that earn higher. Inaenda the next two ni 32.5% and the highest that we have is 35%.
Yeah. 35.
Na tunasema 35% is for anyone earning above 800,000 shillings per month.
Yeah. Okay.
Rate yao itaenda hivyo mpaka 35%. So I hope with these two examples, it has become clear in the minds of our listeners, wamepata kuelewa Jinsi ambavyo unavyofanya hesabu yako wewe kibinafsi, ujue kiwango ya ushuru ambayo
Kweli. Ushuru ambao unapaswa kulipa.
unapaswa kulipa.
Okay.
Tunasema the tax should not be at a flat rate. Nina maana gani? Nasema kama huyu mtu ambaye tumefanya hiyo hesabu yake ya 50,000, if for example you were just taxing him at 30%, tuseme tu wewe mapato yako ni 50,000, aya, unalipa 30%. Companies pay a flat rate. Kama uko na kampuni na kampuni yako haitafanyiwa hii tunasema graduated, italipa flat rate. Na ukilipa flat rate, the taxes actually go higher, because ukifanya 30% ya 50,000, that is how much?
Okay.
About 15,000. But unaona tukifanya graduated, huyo mtu analipa up to 9,000 na kitu. So unaona iko chini. Iko chini.
Are you a journalist?
Ametushainia hapa. He's in the wrong profession.
Is she a journalist? Are you a journalist? Mbona unajua hesabu? Oh wow, yes.
Wait, what are you trying to say about Jack? But yes, so this is the importance of graduating, so that just people pay as they earn.
Yes. Pay as you earn.
Yes.
Wow.
Lakini sitaki kuachia hapo, niko karibu kumaliza. Si tumepata hiyo amount ya tax ambayo wanapaswa kulipa. Tunasema kuna kitu ambayo serikali huwa inapeana as incentive, tuseme ya kupunguza ushuru. Na this is very good news. Hapa sasa hata ndio mnafaa kupiga shangwe na vigelegele.
Naangalia kwa sababu kuna swali Jackson anauliza.
Yes.
Anauliza kuhusu tax relief.
That's where we are coming to now.
See?
So first I wanted you to understand the how we arrive at the taxes.
Yes. Na sasa.
But it does not mean ati sasa hii 3,900 kama huyu mtu wa 30,000 hiyo ndio itakuwa pesa ambayo atalipa.
Yes.
Hapana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambayo inaitwa tax relief. Kutokana na hilo jina relief, ni kama kupumzishwa kutokana na kulipa ushuru. Serikali imepeana a standard amount for every person who has an income ya 2,400 shillings. 2,400 shillings.
That is the tax relief.
That is a tax relief.
2,000?
400 shillings. So kama huyu mtu wa 30,000, si tulisema ushuru wake ni 3,900, si ndio?
Oh. Yes.
Aya, hebu ondoa 2,400 minus.
Michelle?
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 2400 minus.
No, 3,000.
Minus 900, yeah.
Yeah, 900.
Minus
2,400.
2,400. Imekuja ngapi?
1,500?
Naam. Imekuja 1,000, yes, 1,500. You're right. So unaona kiwango ya ushuru imeendelea kushuka to 1,500. Why?
500.
Because of the tax relief.
Relief.
And that's not the end of the tax reliefs.
Oh.
Yes. That is the beginning of the tax reliefs.
And because of time, Brenda, tunaweka koma because this is good news.
Oh my goodness, it's already 6. Oh, where did time go?
Yes.
Oh my God. Sorry, hata sikuona time ikienda.
It's okay, it's okay.
Yes.
Hata usijali. Yaani leo nasikia vizuri, nimelearn.
No.
Tunamaliza show mapema kwa sababu Brenda umetufunza. Sasa majaliwa, next time tunaanzia hapo pa yes, tax relief.
No. Kwa tax relief. Naam, naam, hamna shida.
And today umetufunza mambo makubwa. Nimeangalia watu wote ambao wamefuatilia. Nashukuru sana wewe balozi kuwa very active pale, kujibu maswali, kusema not eligible, yes, ukacalculate na wengi walikuwa wanafuata. So Brenda, kwa sababu muda wetu ni muda umetuenjoy.
Bas, naelewa, naelewa.
Thank you so very much.
You're welcome.
Tuonane next week, tuanzie pale.
Naam. Asante.
Na iwapo uko na swali unaweza tuma mapema. Tujiandae kwa sala, kisha tupate habari za DW, kisha tuingie awamu yetu ya tatu. Oh my. Asante Brenda.
Asante.